Sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera pamoja na Geita, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Kigoma pamoja na Katavi, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya pamoja na Njombe, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Iringa, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro, Manyara, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Singida pamoja na Dodoma, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.